Hey, kwa mara nyingine tena baada ya muda kidogo nimeona nirudi tena kuongea kidogo. Okay, leo tunaongelea juu ya uaminifu. Nimepata jaribio kubwa sana. Wazungu wamenitumia cheki kwa makosa ya dola 2,000. Wamekosea, hawakutakiwa kunitumia mimi, nashangaa imekuja kwangu. Nafikiri na mimi nilituma invoice kwa makosa, ndio maana. Sasa dola 2,000 imekuja kwangu. Ni jaribio. Je, nirudishe niwaambie kwamba mmenitumia kwa makosa au niiweke alafu niendelee kutumia na maisha yaendelee? Kimsingi jibu sahihi hapo ni kuitumia hiyo pesa na kuacha maisha yaendelee. Lakini kwanza ni jaribio ambalo umuhimu wake hauko kama kwa binadamu kwamba tu unaweza ukatumia hela ya mtu alafu ikisitokee chochote kibaya, ni kwamba poa tu poa tu. Okay, sayansi ya maisha ya msingi ya mwanadamu, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kufanya, usiishi maisha ya poa tu. Kama kitu sio cha kwako kurudisha, kama hela sio ya kwako kurudisha. Yani ishi kwa kile ambacho umekitokea jasho na kile ambacho unadhani kabisa na kuamini hiki ni cha kwangu na ni halali. Kama sio cha kwako rudisha, kwa sababu that's a sense of life. Na hicho hakipingiki, hakibadiliki, hakirekebishiki kwa namna nyingine yoyote. Na uwezo ukasema kwamba wazungu kwanza ile yenyewe ni ya mzungu, ngoja tu niibe. Okay, ni kwamba sense ni kwamba ishi kwa jasho lako. Usiishi kwa ujanja, usiishi kwa kuiba, usiishi kwa kudhulumu kisichokuwa chako. Kuna mifano mingi sana inazuia hicho, lakini wenzetu wazungu au mataifa yaliyoendelea, huo ni utamaduni. Japani wanasifika kwa uaminifu kwamba hata ukipoteza pochi ya milioni mia ngapi watakurudishia, kwa sababu kwao hawawezi kuishi kwa kutumia kitu cha mtu ambacho hajakifanyia kazi. Kwa hiyo huo ni utamaduni ambao unatakiwa ujengeke. Lakini vile vile utamaduni huu unaendana na imani, especially sisi ambao tunamwabudu Mungu. Wengine hawamwabudu Mungu, lakini kuna sisi ambao tunadhani kwamba tunamwabudu Mungu. Sasa siwezi kuita hilo ni jaribio au ni dhambi au sio dhambi. Sihubiri hicho. Ila ninachohubiri ni kwamba katika maisha kuna baraka na laana. Baraka inakuja kwa kufanya mema, laana inakuja kwa kufanya baya. That's two sides, positive na negative ziko hivyo. Sasa ukifanya kitu chochote kibaya, hata kama huonekani, kuna Mungu ambaye anakuona. Ndivyo tulivyofundishwa na ndivyo tunavyoamini. Wengine hawaamini hivyo, wengine wanaona ni joke kwamba haiwezekani eti kuna jitu liko linatuangalia. Kuna no. Mimi kwangu naamini kwamba kuna Mungu anatuona. Sasa Mungu anaoperate kwa namna mbili. Naomba nitoe huu mfano ambao nimejifunza mahali fulani, sikumbuki wapi waliutoa, lakini wanasema hivi: malaika alishuka kutoka mbinguni akaja kumtembelea familia moja. Ile familia ilimtambua malaika kwa sababu walikuwa ni matakatifu, watu wa kusali. Kwa hiyo yule mzee wa familia akawa rafiki wa malaika, na malaika akamwambia kwamba ni mimi malaika, akajitambulisha. Na the next day akamchukua malaika akatembea naye ili amsaidie yale mambo ambayo yeye alikuwa anamuumiza kichwa katika jamii. Kitu cha kwanza alimpeleka kwa jamaa mmoja ambaye kwa bibi mmoja ambaye alikuwa anaumwa. Kwa akamwambia malaika, huyu bibi anaumwa miaka yote na hana nafuu. Sasa unawezaje ukamsaidia? Yule malaika akaamuru yule mama afariki, yule bibi afariki, bibi akafariki. Okay, wakaenda nyumba nyingine. Sasa yule mwanadamu hakuelewa kwamba malaika unafanyaje maamuzi ya namna hiyo. Yule mwanadamu hakuelewa kwamba kwa nini nafanya. Kwa hiyo akaenda nyumba ya pili. Nyumba ya pili kulikuwa na jamaa mmoja mtoza ushuru na anadhulumu watu. Unaona? Sasa na akamwambia kwamba huyu hapa nilipokuleta huyu jamaa kazi yake huku nako kupeleka huyu jamaa ni mdhulumaji na mwizi. Anadhulumu watu, anatapeli watu na utamfanya nini? Yule malaika alikuwa amekaa mahali, akachukua jiwe dongo akalisogeza, akachukua jiwe akaliweka mahali fulani, kulikuwa na kitobo. Alafu akamwambia tuondoke. Sasa yule mwanadamu akachanganyikiwa kwamba wewe, yule nimekwambia anaumwa ukamuua. Huyu nimekwambia kwamba anadhulumu watu, umechukua jiwe tu umeweka pale. Nini kilichotokea? Yaani maana yake ni nini? Akamwambia kwamba yule bibi anateseka sana pale, na kwa sababu ni bibi mcha Mungu, sasa sikumuua kama unavyodhani wewe kwamba yule nimempeleka mbinguni anastarehe sasa hivi. Kwa hiyo ana amani, hana maumivu, hana furaha tele kule mbinguni. Kwa hiyo hilo nimelimaliza vizuri. Au mwanadamu akasema okay sawa, lakini yule mwizi amedhulumu watu. Kwa nini umempa, kwa nini hukumpa adhabu yoyote? Kwa nini tu umeamua tu kusogeza jiwe pale? Akasema no, pale ulikoona pale kwenye tobo kuna dhahabu. Yule bwana ni adhabu niliyempa ni kutomuonyesha ile dhahabu iliyokuwa pale kwenye kitobo, kwa sababu yule bwana angekuwa tajiri mara 300 ya vile alivyokuwa kwa kuiona ile dhahabu, lakini kwa dhuluma aliyoifanya nimeweka pale jiwe ili asione ile dhahabu. Yule mwanadamu akaelewa, akaona okay, kumbe ni sawa. Sasa tunakuja kwetu sisi, kumbe ukidhulumu cha mtu unawekewa jiwe kwenye kitobo ambacho ungepewa dhahabu. Maana yake ni nini? Ukidhulumu chochote cha mtu unawekewa laana au unawekewa mpaka au unanyimwa baraka ambazo ulikuwa uzipate. Unanyimwa dhahabu ambayo ilikuwa iko imekaa tu hapo, kwamba ilikuwa tu kwamba Mungu akutie baraka uione ili ufanikiwe. Sasa kama uko kazini, unaweza ukajikuta unapewa cheo ambacho labda ustahili, unapewa transfer ambayo kuna vitu vingi sana ambavyo vinatokea. If not, unafukuzwa kazi, yani kitu chochote kibaya kinaweza kukutokea, lakini chochote hicho kinatokana na bahati ama laana. Point ni kwamba kama sio cha kwako rudisha.
Usiishi kwa mzaa, usiishi kwa kutegemea kitu cha mtu, usiishi kwa mjanja ujanja, usiishi kwa dilidili, usiibe. Fanya kile ambacho unadhani kwamba ni right and do it at the right time, kwamba sasa kuna hela ya mtu isiyokuwa ya kwangu, rudisha, maisha yaendelee. Okay, amen. Thanks everybody. Bye.